Mkurugenzi wa jiji la Arusha Dr. Maulid Madeni amefikia uamuzi wa kumshusha cheo mkuu wa kituo cha afya cha Ngarenaro Japhet Kivuyo kwa kosa la kutokuwepo kazini siku ya Pasaka kwa kile alichokidai alikuwa mapumzikoni. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Arusha, mkurugenzi huyo amesema kitendo kilichofanywa na mkuu huyo wa kituo kilikuwa kinyume na utaratibu wa utendaji kazi. Ofisi yangu inafanya uchunguzi na itachukua hatua stahiki. Pia tunatoa taarifa kwa umma kuwa tunamvua uongozi Dr. Japhet Kivuyo kuwa daktari wa kawaida na nafasi yake itachukuliwa na Daktari David Mng'anya. Mwisho tunaomba radhi wananchi walioathirika kwa hili, amesema mkurugenzi huyo. Siku ile ya tukio ambayo ilikuwa Ijumaa, daktari yule alitoa majibu ambayo si ya kiuongozi kwa sababu huwezi ukaondoka kwenye kituo cha afya halafu hujaacha mbadala wowote. Halafu unapigiwa simu unatoa majibu kwamba hauwezi kurudi ofisini, ameongeza mkurugenzi huyo. Mwishoni mwa wiki iliyopita, kamati ya siasa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arusha ilifanya ziara katika kituo cha afya cha Ngarenaro na kukuta wagonjwa wakiwa peke yao bila daktari yeyote wa kuwahudumia.